Tumesema yule deputy wake sasa, yeye akiwa the senior most, akiwa the second prime minister of Kenya, Mheshimiwa Raila Odinga, yule anamfuatia in terms of a ranking member wa coalition yetu, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambaye amekuwa makamu wa rais wa 10 wa Jamhuri ya Kenya.
Ndio. Naam. Ndio.
So sote tumekubaliana ya kwamba yeye ndiye atachukua ile nafasi kwa captain wa timu yetu na tutaendelea kutetea Wakenya. Tunavyoongea hivi leo, kuna mambo kadha wa kadha ambayo hayaendi vizuri. Mchakato ulioko sasa ni ule wa Adani. Tuna kampuni ya Muhindi anaitwa Adani, amepewa uwanja wetu wa Jomo Kenyatta International Airport. Wakenya wengi hawajafurahia jambo hilo, sababu ni jambo lilikuwa limefanywa kisiri. Vile vile twasikia huyu Muhindi bwana Adani tena ameingia kwenye sekta ya kawi. Kando na kuwa kwa sekta ya uchukuzi, ndio huyo kwa sekta ya kawi. Twasikia tena huko ana deal kubwa sana. Tunaongea juu ya mabilioni karibu 600 kule Ketraco.
Naam.
Na vile vile twasikia pia kwa sekta ya afya. So haya mambo ni mambo ambayo sisi tukiwa kwenye upinzani tunaona serikali haifanyi mambo kulingana na katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya, ukifungua ukurasa wa kwanza, preamble, inasema "We the people." Those are the three most powerful words. Sisi wa Kenya ndio wenye Kenya. Kwa hivi sasa haiwezekani watu wachache wakutane kule Dubai ama kule India na wafanye deal kuuza uwanja wetu wa Jomo Kenyatta, kuingia kwenye sekta ya kawi ama kwa sekta ya afya bila idhini ya Wakenya. Yani kuna kitu kinaitwa public participation. Kipengee cha 10 chasema ya kwamba ni haki ya kila Mkenya aweze kuhusishwa na aidhinishe swala lolote linalomhusu, sababu uwanja huu umekuwa ni mali ya umma wa Kenya.
Naam.
Shida tulionayo ni kwamba watu wanafikiria mali ya umma ni mali ya kuuma tu, haina mwenyewe, unauma huku unauma huku, lakini hii ni mali ya umma wa Kenya. So lazima Wakenya waulizwe, tuna huu mpango kuboresha uwanja wetu huu, labda tutataka wawekezaji waingie, na labda mnaonaje? Wakenya wahusishwe na waidhinishe kwanza. So tunaona kuna mambo yanayoendelea ambayo hayaendi sawa, na ndio sababu sisi kama upinzani tumepinga mambo haya, tumeenda mahakamani. LSK pia wameenda mahakamani. Kesi yetu na ile ya LSK, tumetuma wakili wetu Ndegwa na mwanaharakati Tony Gachoka. Hizi kesi sasa zimewekwa 23, tutakuwa kotini ili kuchallenge yale ambayo yanaendelea ya bwana Adani. So huo yani hiyo ni mbinu moja ya kupambana na haya mambo, lakini pia ukija kwenye bunge, wabunge wetu wa Azimio, juzi umemwona Chirchir waziri akiwa kule kwenye seneti, na nataka nishukuru sana wale viongozi wa Azimio wazalendo, haswa seneta wetu wa Nairobi Sifuna, seneta wa Narok Ledama, seneta wa Busia Okiya Omtatah, ameleta matata sana sasa sababu ya haya mambo, na ikaonekana wazi, ingawa serikali ya Kenya Kwanza, waziri yule anasema, "Oh, tulikuwa hatujapeana, oh, tulikuwa hatujaweka sahihi huo mkataba," lakini inaonekana tayari serikali hii ilikuwa imefanya deal na Adani, na tayari sasa tunaanza kuona kumbe sisi tulikuwa nanga macho yalikuwa amelenga JKIA, lakini kumbe ashaingia Ketraco, ameingia health sector, Adani yako hapo.
Naam. Maseneta. Ndiyo. Kwa hiyo mheshimiwa, kampuni ya Adani kuweza kupatiwa pengine zabuni ama kandarasi ya kuweza kuboresha kiwanja cha kimataifa cha JKIA na vile vile pia sekta ya kawi, ni kwamba kama ingefuatwa public participation ingekuwa sawa?
Yes. Ingekuwa sawa sababu hii katiba ndio serikali hii ama serikali ya Kenya ni serikali iliyo chini ya katiba na lazima tuheshimu mwongozo wa sheria.
Ndio.
Kila kitu tunafanya lazima kifuate sheria na katiba ya Kenya, na haiwezekani watu wachache waende wafanye deal na Muhindi moja kule Dubai. Kidogo tuanze kuona wanaanza kuvaa saa ya milioni 5, mishipi ya milioni 10. Kumbe kuna deal imefanywa, alafu tunakuja kugundua baadaye, oh, ni uwanja wa Jomo Kenyatta ndio huo unaenda.
Ndio.
Tusikie kidogo, na sio tu sekta ya uchukuzi na sekta ya kawi, hata sekta ya kilimo, viwanda vya sukari kama Nzoia, Miwani, Muhoroni, tayari viwanda hivi vilikuwa vinaenda, na deal ambazo zimefanywa ni za miaka mingi sana. So unaweza kuwa na uongozi umepewa miaka 5 kama Kenya Kwanza, na sisi kama upinzani hatungependa wapate term ya pili, na tutafanya kila kitu kuhakikisha tunawang'oa. Lakini kwa miaka 5 wanaweza wakauza nchi kwa miaka 30. Kila deal ukiangalia ni 30 years. Deal ya Adani JKIA miaka 30. Deal ya Adani sekta ya kawe Ketraco miaka 30. Ukiangalia wale walikuwa wanataka kununua Nzoia walikuwa wamepata deal ya 30 years. Sisi kama wana DAP Kenya tukaenda kotini tukasema hamwezi mkauza mashamba na ardhi ya watu wa magharibi mwa Kenya, watu wa Nyanza, muuze viwanda vyao bila idhini ya watu wa eneo hili. So koti ilisimamisha ile deal ambayo walikuwa wanauza viwanda hivi vya sukari karibu tano.
Ndio.
Unakumbuka vile vile walikuwa wameanza kumezea mate KICC. Kama wana ODM hawangeenda kotini kuweka kuchallenge ile Privatization Act, na koti ikasema wasimamishe mambo ya privatization hadi kesi hiyo isikike, lakini bado wenzetu wanaendelea na hizi deals chini ya maji.
Ndio.
Ni bahati mzuri tu tumekuja tukagundua hii deal ya JKIA, na tukianza kupekua ndio tukaanza kuona Ketraco, tukaanza kuona wangeuza KICC hata na sanamu ya Jomo Kenyatta ilikuwa imeenda. So jukumu letu kama upinzani ni kuwa umbwa kali kwa niaba ya Wakenya. Na hilo ni jukumu nataka nihakikishie Wakenya leo tutaendelea kutekeleza. Na tumekuwa kwenye maandamano sababu wenzetu walipoingia kwa uongozi wakasema sasa wamekuja na sera mpya ya bottom up, ya pesa mfukoni, lakini hawakusema mfuko wa nani.
Kone, naam.
Lakini tukaona ushuru kaanza kwenda juu, kila kitu kikapanda. Walianza na mafuta mwaka jana, Finance Bill 2023 wakadouble VAT on fuel. Nikiwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tuliacha VAT kwa mafuta ikiwa 8%. Wenzetu wa bottom up wakaitoa bottom 8% wakapeleka up 16%. Ndio uliona ukiguza mafuta gharama ya kila kitu inaenda juu. Uliona Wakenya wakajitokeza, maandamano yakawekwa. So tulitumia mbinu kadhaa, moja kupambana na hao wenzetu kwenye streets kwa maandamano, na tukaenda bungeni tena.
Ndio.
Tulipinga huo mswada na wanaazimio wabunge wetu 88 walipinga, lakini wao wa Kenya Kwanza wakawa wengi, 176 wakapitisha.
Ndio.
Hatukuachia hapo. Baada ya maandamano, licha ya kwamba tulipoteza vijana wengi sana, vijana 75 walipoteza maisha yao hapa Nairobi, kwingineko, wakisema hii bill ya finance 2023 ni mbovu, lakini wenzetu sababu wanasema mwenye nguvu mpishe, wakatumia nguvu wakapitisha. Hivi majuzi baada ya kupoteza bungeni, tulienda mahakamani. Mahakamani tumeshinda. Tunapoongea hivi sasa wamekata rufaa, sababu koti ilikuwa imekubaliana nasi ya kwamba ile bill ya finance kupandisha ushuru, licha ya kwamba Wakenya walikuwa wamepinga, without proper public participation, hiyo bill, finance bill ilitupwa nje. Juzi tena finance bill 2024 ambayo tuliipinga tena, na wakati huu wabunge wetu 106 walipinga, wakasema no, lakini wengi zaidi wakapitisha.
Naam.
Hapo sasa Gen Z ndio hao wakaja. Hawa Gen Z ndio waleta pressure. Ile pressure sisi tulileta mwaka jana. Ujue hata kuingia CBD kukaribia hapa KBC ilikuwa shida.
Shida.
Lakini hawa vijana wa Gen Z ni wakali. Waliingia hadi bungeni. Na hata walikuwa wanakaribia Ikulu. Ndio sababu wenzetu wa Kenya Kwanza wakaona unga umezidi maji, basi waka drop ile finance bill.
Naam.
Lakini leo tusema tukiwa upinzani ya kwamba wangetusikiza mwaka jana, sababu tulipositisha maandamano tukaenda Bomas kwa mazungumzo. Kule Bomas tulikuwa tumemwambia tafadhali sikizeni Wakenya, msilazimishe hii bill. Wakenya 75 wamekufa, tuweze kuteremsha hii mambo ya VAT na mambo mengine. Lakini wenzetu tukiwa Bomas kwa haya mazungumzo walikataa.
Na ndio sababu ulisikia wakati ile NADCO report ilitoka, mi nilikataa kuweka sahihi, sababu niliwaeleza tusiporekebisha hili swala la gharama ya maisha, swala linalomhusu Wanjiku, hatutakuwa tumefanya haki. Tunaweza pitisha yes, ofisi ya Bwana Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, tuweke kwenye katiba. Tupitishe yes, ofisi ya kiongozi wa upinzani, awe Raila apewe nafasi, ama Kalonzo ama Wamalwa naibu wake. Hiyo ni sawa. Tuseme yes, tuongeze ofisi za kina mama, yani badala ya kuwa na women rep moja moja kwa kila kaunti, wao wawili wawili, tuwe na 2/3 gender. Lakini tukifanya mambo haya yote yanayohusu waheshimiwa na tusishughulikie swala linalomhusu mwananchi, yule Wanjiku, yule mama mboga, yule bodaboda ambaye anaumia sababu ile mafuta lita anaweka kwenye pikipiki yake ndio ile hawa wadosi wanaweka kwa V8 yao. So tukasema haiwezekani, na wenzetu walikataa. Wakati huu Rashid, kama wangesikiza sauti ya Wakenya na watusikize, hatungekuja tena tuwe na finance bill ingine mbovu, waongeze ushuru tena, wajenzi vijana wetu 62 wawawe sababu ya maandamano. Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Mwaka jana tungeziba huu ufa, wangesikiza sauti ya Wakenya, hatungekuwa na maafa tumeyapata mwaka huu. Wazungu wanasema stitch in time saves nine. If we had stitched the issue ya overtaxation, cost of living mwaka jana, vile tulikuwa tumependekeza Bomas, yale yametokea mwaka huu hayangetokea. Na ndio sababu tuko tunasema Wakenya wakisema Finance Bill 2023 ni mbaya, don't force it. Wakisema Finance Bill 2024 ni mbaya, don't force it. Wakisema the Adani deal ni mbovu, na kila Wakenya sasa wameamka, Wakenya wako macho. Tuambie Mheshimiwa Ruto usilazimishe, bado kuna nafasi. If the deal is bad for Kenya and Kenyans are saying it's bad, drop it. Fungua, let there be a competitive process. Yani tuwe na uwazi na uwajibikaji, na hiyo ndio katiba ya Kenya imeleta kwenye taifa letu sasa. There must be transparency and accountability in the leadership of our country. Na hii sio tu eti jambo mi nasema hapa, ni jambo ambalo liko kwenye katiba yetu, our national values.
Ndio. Okay. Shikilia hapo hapo Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mtazamaji, endapo ndo kwa sasa umefungua redio yako KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, kipindi hewani ni Zinga kupitia papa hapa jumba la kipekee la matangazo katika barabara ya Harry Thuku jijini Nairobi. Na vile vile pia kama umefungua runinga yako ya KBC Channel 1, hii ni ya Wakenya kutazama. Unayemtazama kwa sasa si mwingine bali ni aliyekuwa waziri wa ulinzi wakati mmoja, vile vile pia amewahi kuwa waziri wa ugatuzi, na vile vile pia mtazamaji, yeye amewahi kuwa waziri wa katiba, haki na maswala ya kikatiba, na vile vile pia amewahi kuwa mbunge wa Saboti katika gatuzi la Trans Nzoia. Tunamzungumzia nani? Kinara wa chama cha DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa yuko ndani ya studio tukiweza kudadavua swala zima la siasa za upinzani, mtazamaji. Kwa hiyo vile vile pia unaweza ukashiriki nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV na KBC Channel 1 ama KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Kitandazi chetu ni @Radio Taifa FM, @Mwamkondo, #Zinga. Nikirudi kwako mheshimiwa, ulikuwa kwenye hafla ya kuadhimisha miaka 14 ya katiba na baadhi ya Wakenya wamependekeza katiba ifanyiwe marekebisho. Je, unahisi ni wakati mwafaka wa katiba kuweza kufanyiwa marekebisho? Na tunapozungumza hivyo mheshimiwa, kwa sasa hatuna makamishna wa IEBC in place, kumaanisha kwamba kuna by election nyingi sana hazijafanyika.
IEBC ni swala moja ilikuwa mbele yetu kule Bomas, na Wakenya walileta mapendekezo kadha wa kadha wakati tumekuwa na mazungumzo hayo, na walisema wangependa marekebisho kwenye IEBC, sababu ukiangalia uchaguzi wa 2022 kuna jambo lilitokea si la kawaida, tukawa na mgawanyiko kwenye ile commission ya IEBC, sababu Bwana Chebukati na kamishona wawili ndio walitangaza matokeo, wakasema Mheshimiwa William Ruto ameshinda. Lakini pia kuna makamishna wanne ambao walikataa, wakasema yale matangazo ya Bwana Chebukati yalikuwa yake, hayakuwa sawa, na hiyo ilileta mgawanyiko kwenye commission, na tukasema lazima tufanye marekebisho ili tusije tukawa na shida kama hii, sababu hii ni shida inaweza dhuru demokrasia yetu. So kuna mapendekezo ambayo yaliletwa Kurekebisha, yani electoral reforms, na hayo yote yako kwenye ripoti ya NADCO.
NADCO.
Sio tu mambo ya reconstitution. Kuna mapendekezo ambayo tunaweza fanya marekebisho kwenye katiba hii, na tulisikiza watu kutoka sekta zote. Kuna mapendekezo yale tayari yalikuwa kwenye BBI, kuna mengi yalirudi tukiwa Bomas. So ni kweli Wakenya wana mapendekezo katika vipengee fulani vya katiba vyetu ifanyiwe marekebisho. So ni swala ambalo tunaweza tukasema wakati unakuja ambao lazima tusemezane juu ya katiba yetu.
Lakini kama tumechelewa kwa sababu tangu tupate katiba mwaka 2010, mheshimiwa, kwa sasa ni miaka 14.
Hiyo ni sawa na imechukua wakati pia sababu tulikuwa tumeleta mabadiliko kwenye katiba mpya. Hii katiba ndio ilituletea ugatuzi.
Naam.
Na huu ugatuzi ilikuwa lazima uchukue muda kidogo tuone vile unafanya kazi na tuone ni wapi tunataka kurekebisha. Kwa sasa after 14 years imefika wakati sasa tunaweza sema basi tuangalie kipi kinafanya, kipi hakifanye na turekebishe. Kama waziri wa mwisho wa ugatuzi, ningependa niambie Wakenya ugatuzi uko hatarini. Sababu tunajua kuna wenzetu ambao walikuwa wamepinga katiba hii.
Naam.
Walisema no kwa ugatuzi, wakasema no kwa katiba hii. Na ukiona kampeni zetu tulipokuwa tunachapa kama wanaazimio, tulikuwa tunauliza ikija kwa swala la ugatuzi, who do you trust? Ni nani ambaye amepigania ugatuzi? Nani amepinga ugatuzi? Ni nani hajajali ugatuzi? Tumeanza kuona la kwamba serikali ya Kenya Kwanza kwa njia moja imeanza kuua ugatuzi.
Kivipi?
Sababu ukiangalia kaunti zetu, mimi nimekuwa Trans Nzoia juzi, nimekuwa maeneo ya magharibi mwa Kenya, weekend hii nimekuwa Kirinyaga na nimekuwa na maspika, ma MCA, wanasema kaunti zetu hazijapokea pesa.
Naam. Ndio.
Wafanyikazi zaidi ya miezi 4 hawajapata mishahara. Pesa haziingii kwenye kaunti, zinaingia kama zimechelewa, na zile pesa zilikuwa zimeidhinishwa na bunge sasa zinataka kukatwa, sababu tulikuwa tumesema lazima majukumu yaliyogatuliwa yapewe pesa zaidi ili kaunti zetu ziweze kuimarisha huduma ya afya kwenye kaunti, sababu health is devolved. Mambo ya maji, mambo mengi ambayo hata tunaona Mheshimiwa Rais anafanya mambo ya kufungua soko, these are devolved functions. Hawa mambo ya health workers vijijini, na national government inaanza kuingilia majukumu ya county governments yaliyogatuliwa. Lakini vile tumesema juzi, walikuwa wameidhinisha karibu 400 billion, bilioni 400 kwenye counties. Serikali sasa inakata. Magavana wanalia sana, wamesema hapana, tulikubaliana 400. Hawa wanasema no, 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 tutapea tu 300 and something. Na hata hiyo 300 haijapeanwa.
Ndio.
Ugatuzi polepole umeanza kufifia, and magavana wako wanasema kama itaendelea hivi counties are going to shut down. And I can tell you ya kwamba devolution tulikuwa nayo wakati tulianza kama taifa huru.
Ndio.
Wakati huo tulikuwa na mambo ya majimbo, hiyo ilikuwa ni ugatuzi. Kina Masinde Muliro, kina Ronald Ngala walikuwa champions wa majimbo, mambo ya ugatuzi. Lakini baadaye ugatuzi, mfumo huu ulifinywa ukakwisha. Tukarudi to the centralized system. Vile vile tulikuwa na multi-party democracy. Lakini baada ya miaka 40 ya KANU tukaua demokrasia ya vyama vingi, tukarudi tukawa na single party state, section 2A ikawekwa. So kile tunasema leo kama upinzani, umeniuliza ni yapi haendi sawa, sio tu masuala ya uchumi, tunaangalia pia masuala ya demokrasia.
Ndio.
Vyama vingi viko vinauawa polepole. Tuliona wakati wa uchaguzi, kama wanaazimio tulikuwa tumeshinda viti nyingi sana vya ubunge 175. Wenzetu walipata 165 something, lakini wakaanza kununua vyama kujiunga nao. Walianza na UDM, wakachukua wabunge wa Jubilee, wakachukua wabunge 8 wa ODM. Sasa wanataka wachukue ODM yote.
Hiyo ni mbinu moja ya kuua multi-party democracy katika taifa, na lazima tukae macho, sababu bila kuwa na upinzani, bila kuwa na umbwa kali kuchunga serikali, basi tutakuwa na udikteta. Na hiyo ndio sababu tunasema mambo hayaendi sawa. Kuna mbinu ya kugawanya na kuua upinzani Kenya, na sisi tuko macho, tutaendelea kupambana. Vile vile kuna njama ya kuua ugatuzi pole pole. Devolution is suffering a slow death, na unless tujitokeze tuweze kutetea ugatuzi, na hii nasema hata kwenye baraza la magavana COG, najua gavana Waiguru ni wa Kenya Kwanza, lakini akiwa chair wa COG, she needs to speak out more strongly than she's doing in defense of devolution, otherwise ugatuzi utakufa. Yes, so ni mambo mengi haendi sawa, na ni kazi yetu kama upinzani kukosoa serikali hii. Wanapofanya vizuri tutasema hapa ni sawa, lakini wakianza kuregea hivi na tunaanza kuona ufisadi unaanza sasa kurudi. Madeals zile tunaona kama ya huu muhindi anaitwa Adani zinatukumbusha zile deals zilikuweko wakati wa KANU IK92. Tulikuwa na deal kama ile ya Kamlesh Pattni Goldenberg. Wewe unaweza kuwa Gen Z labda ukumbuke, Rashid, lakini Goldenberg kulikuwa na Triton, unakumbuka?
Naikumbuka vizuri sana ya Triton.
Tukawa na mambo ya Anglo Leasing ile Deepak Kamani.
Yeah.
Ukisikia yale yalikuweko kwa Trust Bank Ajay Shah, kuna Wahindi businessmen ambao walikuwa wameteka nyara serikali hiyo na mambo hayo kina Atul Shah. Tunakumbuka ufisadi uliokuweko kwenye KANU na tuna wasiwasi kidogo sababu wenzetu walio serikalini sasa walikuwa kule YK, walikuwa kule KANU.
Walizaliwa kule.
Si, ile tunaomba wasifuate nyayo bana, waturudishe kule. So, lazima tuchunge. Mkisikia wa Kenya tunapiga kelele juu ya Adani, hii tunasema Adani asiturudishe ile lane ya kina Kamlesh Pattni na Deepak Shah huko, aturudi.
Naam. Naam.
Na imefanyika kule Afrika Kusini, Rashid. Tumekuwa na mwindi fulani anaitwa Gupta kule Afrika Kusini, alikuwa ameteka nyara serikali ya Jacob Zuma, na sisi tunaona kidogo huyu Adani anaanza kuteka nyara serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Na sisi sio eti tunamchukia Mheshimiwa Ruto, tunachukia ufisadi. Na dalili ya mvua wanasema ni mawingu. Jacob Zuma, zile deal walifanya na Gupta zilifanya hadi Rais Zuma akaenda jela, na inawezekana huyu Adani na zile deals tunaona sasa zimeingia karibu kila sekta ya nchi yetu, huenda akamletea Mheshimiwa Ruto shida ile ilimkumba bwana Rais Zuma wa Afrika Kusini.
Naam. Naam. Naam.
Na bado kuna muda, wanasema heri kinga kuliko tiba. Ndio sababu sisi tunasema hata kama wanasema hawajasign hii deal, tunajua kwa sekta ya kawi wamesign deal tayari, na sekta zingine Adani yako hapo.
Aha. Ndio. Lakini jana nilimsikia waziri wa kawi Mheshimiwa Opiyo Wandayi akisema kwamba bado hawajaingiana mkataba, ni bado ni mazungumzo kati ya Ketraco na kampuni hii ya Adani katika sekta ya kawi.
Yes. Aha, hivyo ndio walisema hata JKIA, lakini palipo na moshi hapakosi moto.
Aha. Aha. By the way, Mheshimiwa, ngoja nikuulize kitu.
Yeah.
Hivi vitu vyote tunavyoviona vilikuwa vimefanywa mbeleni ama tu ni immediately after hii cabinet mpya imekuwa sworn ndio haya mambo yameanza kufanya, ama ni vitu vilikuwa kwa kitambo?
Na nafikiri cabinet iliyokuweko na Gen Z walisema hawataki hii cabinet sababu ina wafisadi wengi, na baada ya ku drop hiyo finance bill waka drop hiyo cabinet.
Ehe.
Wengi walitarajia wataona ma Gen Z, new faces, new blood, fresh untainted blood being injected in our national veins through the cabinet, lakini hakuna Gen Z hata mmoja aliteuliwa. Sasa ikawa tena ni deal kati ya wanasiasa na wanasiasa, ndio tukaona ile deal ya actually kwa UDA, sababu mimi nasikia hata kina Weta na Ford Kenya, kina Musalia na hawakuwa na habari, walisikia tu.
Hawakuhusishwa. Ehe, iliwapata off guard.
Hata Riggy G, I'm not sure alijua, lakini Sisi kwenye Azimio kweli lazima niambie Wakenya ukweli, kwa sababu kuna wengine wako wanasema, "Oh, Azimio mmepewa hizi."
Aha.
Hapana, hii deal kwa kati ya Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ruto.
Okay.
Hata sisi kwenye Azimio, mimi nikiwa kiongozi wa DAP Kenya, Kalonzo akiwa kiongozi wa Wiper, Jubilee, kina Munya, hatukuwa na habari bana. Sisi tulisikia tu wenzetu ndio hao wameingia serikalini.
By the way, was it necessary?
Lakini wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni bana.
Utaona Firaun. Na nakuulize mheshimiwa, viongozi wale watano wa ODM kupatiwa nyadhifa serikalini, was it necessary?
Yeah. Na hiyo ni swala utauliza Mheshimiwa Raila, sababu lazima kuna
Yeye alikanusha, anasema wale walienda kule kama individual, yeye hakuhusika, mwanzo walikuwa nje ya nchi.
Aha.
Tuyaache hayo mheshimiwa, ni ya siku nyingine.
Hayo muulize bana.
Haya, kuna swala umelizungumzia kwamba eti serikali inaua ugatuzi.
Yes.
Juzi kuna ripoti imetoka ya Daktari Margaret Nyakango ambaye ni mdhibiti wa bajeti ya serikali, na alisema kwamba shilingi bilioni 17 zimefujwa katika kaunti. Kivipi? Magavana na MCAs wamezitumia kwa ajili ya safari, na kilichonihuzunisha zaidi ni kwamba kaunti ambayo ilikuwa inaongoza kutumia pesa nyingi kwa ajili ya safari za ndani na nje ni kaunti ya Turkana, wakitumia karibu bilioni 1. Sasa vipi tunasema ugatuzi unauliwa wakati hizi bilioni 17, Mheshimiwa Wamalwa, zingefanya mambo mengi sana?
Ni kweli kabisa. Adui wetu mkubwa, wakati tumepata uhuru tulikuwa na adui watatu. Tulikuwa na upumbavu, tulikuwa na magonjwa na njaa ama umaskini. Haya mambo yote tumeyashughulikia na tumeyaweka kwenye katiba yetu kipengee cha 43. Kupigana na hawa adui watatu, tumefanya hizi kuwa haki za kibinadamu. Wewe kuwa na chakula na maji, afya, kuwa na elimu. These are basic social economic rights kwa Article 43 ya katiba yetu. Vile vile hii katiba tumefanya jukumu la kwanza la serikali kuhakikisha hizi haki zilizowekwa kwenye katiba zinatekelezwa. Yani Article 21 yasema is the fundamental duty of the state to ensure fulfillment ya hizi rights. So ni jukumu la serikali kuja na sera kuweza kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaboreshwa kwa maisha yao. Na kati ya yale ambayo sasa baada ya miaka 60 tunaona, kando na wale adui wetu watatu ambao bado tunapambana nao, adui mkubwa sana ambaye sasa anatukumba kama taifa ni ufisadi. Adui wa pili sasa ni ukabila, sababu tumekuja kuona kwamba hata kwenye national government ukiona uteuzi kutoka juu baraza la mawaziri kwa ma PS kuja kwenye kwa maparastata, unaona watu wameanza kuongea mambo ya shareholding, ati jamii zingine shareholders na wengine si wanahisa. But Kenya belongs to all of us. Na hatuwezi kubali ubaguzi. Na katiba yetu kipengee cha 27 chasema Wakenya wote wako sawa, lazima tuwe na usawa and they entitled to equal protection and equal benefit of the law. Na hauwezi bagua huyu, wewe useme sababu kura yako ulipiga hivi ama huyu ulipiga hivi, wewe ni shareholder na wewe sio shareholder. Na ili hali sote tunatoa ushuru. Kenya hii ni yetu sote. So tusipo deal na huyu adui wa ukabila, utapata ya kwamba Wakenya wataendelea kuumia. Lakini hatari kubwa ni ufisadi. Yale tunasema ya Adani, Wakenya wakisikia tunapiga kelele kama upinzani, ni kwamba tumekuwa na ufisadi. We know the cost of corruption. Mheshimiwa Mwai Kibaki alipambana sana na mambo ya ufisadi. Unakumbuka hata wakati mmoja akamfuta his best friend, alikuwa minister wa finance, Mwiraria, Daudi Mwiraria.
Mwiraria.
Yeye na Kibaki walikuwa hivi. Lakini wakati mambo yamelipuka Anglo Leasing, yeye akasema yeyote aliyehusika atoke serikalini. Na walitoka. Serikali hii juzi tumekuwa na kashfa ya mbolea gushi. Aliyehusika Waziri Linturi, rafiki sana wa Mheshimiwa William Ruto. Lakini unaangalia vile haya mambo yalikuja bungeni, na chama changu cha DAP tulikuwa mstari wa mbele tukiwa na mbunge wetu wa Bumula Jack Wamboka, akaleta ile impeachment motion, akasema Linturi must go. Wabunge 146 wakaimpeach bwana Linturi, lakini wana UDA Wakaja wakamprotect kupitia kamati, sababu walikuwa ndio wengi kwenye hiyo kamati. Watu sita wakasema haendi na hakwenda. Ili hali ukienda mashambani unapata ya kwamba wakulima wale walikuwa wamezoea mbolea ya DAP, wanazalisha vyakula kulisha taifa hili, walifungua mifuko, wanapata mawe, wanapata mchanga, wanapata mavi ya punda ndani ya mifuko, na hii iko kwenye zile ghala za serikali NCPB. Huyu amepatikana, waziri anayehusika. In any mature democracy angejiuzulu, lakini he was protected. Lakini you can see difference kubwa, sababu tusipokuwa na hiyo the will to fight corruption. Mheshimiwa Musalia Mudavadi mwenyewe amesema juzi ya kwamba zile pesa tunapoteza kwa ugatuzi, hii miaka 2 tumepoteza kwa ugatuzi, ile estimate yake was scary. I think he was talking of almost 30% ya hii budget inapotea kupitia ufisadi. So tusipopambana na ufisadi na tunaendelea tu kuongezea mwananchi mzigo wa ushuru, the money you are raising through these extra taxes, over 300 or so billion, and you are losing over 400 billion through corruption. Ukiziba ile mianya and save that money, then you don't have to overtax the ordinary Kenyan. Hiyo ndio tunasema focus ya hii serikali imekuwa zaidi juu ya kuongeza ushuru kila uchao, ushuru unaongeza, ushuru wa nyumba, sijui ushuru wa nini, lakini pesa zinazofujwa kupitia ufisadi ni zaidi ya ile mzigo ya ushuru unafinya wananchi nayo. So tunataka zaidi uongozi ambao utapigana na ufisadi.
Naam.
And you could see Kibaki when he did what he did, uchumi ulinawiri, lakini mzigo wa ushuru haukuongezeka kwa mwananchi.
Okay.
Uchumi ukapanuka. La pili, wastage ambayo tunaona serikalini hii, ile pesa wanatumia vibaya, ingekuwa properly used, ile pesa kidogo wako nayo, then they also do not have to overburden mwananchi. Ukiangalia hizi trip, nilikuwa nakumbusha kwamba Kibaki kwa miaka 10 alifanya trip 30 peke yake. Rais aliyoko sasa miaka 2 amefanya zaidi ya trip 60 international trips, na cost ya trip moja ni pesa nyingi sana. Sasa tunasema basi kama atakuweko miaka 10, on average 60 trips 2 years, that's 30 trips a year. Miaka 10 hiyo itakuwa trip 300. So hii wastage tukiangalia, ndio tunasema unless we fight corruption, unless we fight tribalism, unless we stop wastage in government, the citizen will continue suffering, sababu ataendelea kuongezewa yeye ushuru na mzigo, ili hali pesa nyingi zinapotea.
Naam. Ndio. Naam.
Na huyu adui sio tu kwa national government, kwenye county vile umesema, counties pia zina face the biggest threat to devolution is actually corruption. Na unapata magavana, nafikiri ni mwaka huu ndio gavana wa kwanza amefungwa, yule gavana wa Samburu. Na hizi ni kesi ambazo Mheshimiwa Uhuru alikuwa amewachilia akasema any governor ambaye anafuja pesa za wananchi awe dealt with.
Samburu, naam.
Na tuko na karibu magavana wanane ambao walifikishwa mahakamani wakati wa Mheshimiwa Uhuru. So huyu wa kwanza kufungwa, kesi ilianza wakati huo. Lakini kuna wengine bado wana kesi nyingi, na tusipo deal na issue ya corruption na wastage, kufanya trips na sio tu national government.
Okay.
Ukiangalia magavana pia hizi trip wanasema 1.7 billion kwenda kufanya benchmarking.
Ndio.
Sasa upate gavana wa Turkana ameenda kufanya benchmarking pahali kama Canada.
Ndio.
Canada na Turkana.
Shikilia hapo hapo mheshimiwa, saa 2 dakika 48 saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji, endapo ndo kwa sasa unafungua runinga yako, hii ni KBC Channel 1, kipindi ni GoodMorningKenya kwa ushirikiano na Zinga, na endapo unafungua Radio Taifa Sauti ya Mkenya, kipindi ni Zinga. Nitakuwa nashika simu mbili tatu hivi kutoka upande wa pili wa studio. Msikilizaji, kama una swali lolote kwa mazungumzo ambayo tumezungumzia hapa ama tumezungumza na Mheshimiwa Wamalwa, unayo fursa ya kuja hewani kuweza kuuliza maswali, lakini vile vile pia nitakuwa Angalia baadhi ya rafa ambazo amezituma. Steven Njeru Kamunda anasema, "Put more pressure, it's not all about the opposition, we are fearing these dubious deals." Jeffred Vuma, ni vyema to amend katiba baada ya 2027 na sheria ipewe mwananchi aandike kwenye vipengele za viongozi wanaochaguliwa, maana wanaoharibu taifa hili si wananchi, ni viongozi tuliowachagua. Kuna mmoja hapa anasema, Mheshimiwa Wamalwa, ulikuwa waziri wakati wa serikali ya Uhuru na kuna wakati mlitaka kuuza bandari ya Mombasa, mbona hilo ulisemi? Haya, mwingine hapa anasema Henry Andanje anasema swala la Adani lina utata, kwa nini lisitupiliwe mbali? Alafu kuna mmoja hapa anakuuliza, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, endapo kwa sasa Rais Daktari William Ruto atakuteua kuwa waziri serikalini, utakubali ama utakataa? Lakini utayajibu hayo katika muda usio mrefu. Nizunguke upande wa pili wa studio. Mheshimiwa, naomba uvae hivi vidubwasha angalau tusikie watu wakituzungumzia kule. Na msikilizaji, tutakuwa tunaenda upande wa pili wa studio. Nambari zangu za simu ni 0700176699. Ukija hewani kuwa mchache wa maswali. Nambari zangu za simu ni 0700176699. Una swali lolote kwa mazungumzo ambayo tumekuwa nao na Mheshimiwa Eugene Wamalwa ndani ya studio?
Halo, Rashid.
Yes, hello Radio Taifa.
Jambo.
Jambo mingi, unaitwa nani kutoka wapi? Swali lako.
Nauliza.
Naam. Simu yake imemwishia masurufu, tuangalie mwingine. 07001766 lilikuwa tu salio la kuuliza alafu ikaenda. Tumwangalie mwingine. Hello Radio Taifa. Hello Radio Taifa.
Bibi Rashid. Halo.
Yes, nani mwenzangu kutoka wapi?
Bibi Rashid.
Mzuri sana.
Halo.
Tunakusikia.
Huyu ni kutoka kule.
Yes, Voyo kutoka Kericho.
Unajua huyu waziri mwingine amekuwa kwa ile serikali ya Kibaki. Amekuwa hata mpaka mbunge wa Saboti, amekuwa waziri wa justice, amekuwa waziri wa ulinzi. Sasa ni kitu kipya ambayo Eugene atakuja kufanyia Wakenya saa hii. Shukran.
Haya, asante, swali lako tumelipata. Hello Radio Taifa. 0700176699 ndo nambari zangu za moja kwa moja hewani. Msikilizaji, una swali lolote kwake Mheshimiwa Wamalwa? Hello Radio Taifa.
Halo, Radio Taifa.
Yes.
Halo.
Tunakusikia ndugu yangu, shida ni kwamba umefungua redio na umefungua TV.
Huyo ni Mtamboto Ibarara nikiwa na kuna kitu ameeleza hapo eti watafanya juu chini waondoe serikali yenye iko kwa mamlaka. Kama raundi ile walikuwa kwa serikali alafu hawakuiondoa, sasa wataitumia mbinu gani? Kwa maana tuko ni ule ule ule.
Haya, asante. Hello Zinga.
Halo, Radio Taifa.
Hello Radio Taifa. Tatizo msikilizaji, unapokuja hewani unafungua redio.
Halo, Bwana Rashid wa Mkondoo, Baba Mwende hapa.
Yes, Baba Mwende. Naam.
Namsalimia sana Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Asante.
Niko na swali moja kwake, moja mbili hivi.
Naam. Naam.
Ukiangalia wakati huu kama vile umetaja kiwanja cha ndege kinataka kuuzwa, nyinyi kama ODM mko na mpango gani? Kwa sababu sasa ukiangalia tumesukuma mpaka kwa kona, Bwana Eugene Wamalwa. Halafu jambo la pili, wewe leo hii ukiangalia kuna wana ODM ambao walichukuliwa wakaingia kwa UDA, yaani wakaingia kwa serikali. Je, kama wewe saa hii ungeteuliwa uingie pale kwa serikali, Bwana Wamalwa leo ungezungumza namna gani?
Asante.
Hayo tu.
Asante, ni tosha tu kwa sasa simu hizo ambazo tumezipokea. Mheshimiwa Wamalwa, sasa fursa ni yako uweze kujibu baadhi tu ya maswali ambayo yameulizwa.
Asante. Kwanza nianze na swala la Baba Mwende kusema ya kwamba ofa ilikuwa kwa Mheshimiwa Raila na ODM, haikuwa kwa Azimio. Mimi Wamalwa sikupewa ofa yote ya wizara yote, na hata kama ningepewa singekubali, sababu lazima tuwe na upinzani. Sote tukiingia serikalini, hakuna yule atakuwa nje kuchunga serikali hii. So sio vyema sote tuwe serikalini. Demokrasia kufanya kazi vizuri, lazima tuwe na upinzani na kile kitu kinaitwa a strong oversight. So mimi Wamalwa, Bwana Kalonzo, Bwana Kioni na wenzetu wote Tumesema tutasalia kwenye upinzani na kuendelea kuwa sauti ya wanyonge, sauti ya wananchi, kuendelea kupigania yale Gen Z wamepigania na millennials na wale wote ambao walikuwa kwenye maandamano. Na haya yote tunasema kama serikali haitasikiza sauti ya wananchi, itupilie mbali haya ambayo yamekataliwa na Wakenya, basi bado sisi tuko tayari kurudi maandamano, tuko tayari kwenda mahakamani, tuko tayari kupambana na serikali hii bungeni, na hatutanyamaza maovu yakitendeka kwenye taifa letu. Hilo ni hakikisho tu. Na mwenzetu ambaye ameniuliza Wamalwa amekuwa serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru, wizara kadhaa. Sasa nini kipya Wamalwa atafanya? Kile nitakwambia ni kwamba kipya ni Wamalwa kuiba ama kuwa mfisadi. Ukiangalia rekodi ya Wamalwa wizara hizo zote utapata ya kwamba he has a clean record. Kile tunahitaji Kenya hii na uongozi ambao lazima tuutafute ni uongozi wa maadili, uongozi ambao utakataa mambo ya ufisadi na utakataa mambo ya ukabila. So whoever tunaenda kuchagua lazima tuangalie, tumulike rekodi yake. Na mimi nikisema naenda kutafuta urais wa nchi hii, lazima niweke rekodi yangu wazi, Wakenya waichunguze. Wewe ulikuwa waziri wa Kibaki, ulikuwa waziri wa Uhuru, kashfa hii, kashfa hii, ulihusika, pesa hizi zilipotea. That is the test ambayo lazima tupite ama tupitie ndio tuseme tunataka kuongoza taifa hili. Kuna yule amesema KPA ilitaka kuuzwa. Ni kweli, wakati wa Mheshimiwa Uhuru kulikuwa na pendekezo la privatization ya KPA, lakini viongozi wa pwani walipinga, na Uhuru alikuwa rais wa kusikiza. Wakati tumesikia kelele, tulikuwa Mombasa naye watu, yeye aliwachilia akasema hapana. Wakati ameleta mambo ya housing levy. Housing levy hayaanze na Mheshimiwa Ruto. Unakumbuka the big four, hizi zilikuwa agenda za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, and one pillar ilikuwa housing. Lakini Uhuru aliposikia kelele, watu wakapiga kelele wakasema hapana, hii mambo ya housing hatutaki. Bwana Atwoli na wengine wakaenda mahakamani. Uhuru back down. So alikuwa ni rais wa kusikiza. Na hii ndio tunamuomba sana Mheshimiwa Rais William Ruto asikize Wakenya. Angewasikiza mwaka jana, wale watu 75 hawangekufa sababu ya ile bill mbovu ya Finance Bill 2023. Hawa Gen Z 60 hawangekufa mwaka huu sababu ya kulazimisha Finance Bill 2024. Na haya mambo ya Adani, there is time. Wanasema heri kinga kuliko tiba.
No.
Tunaweza zuia mambo kufanyika kwa taifa letu kama tunasikiza Wakenya, na ile tunaomba ya kwamba waweze kusikiza Wakenya. That's all we are asking.
Mheshimiwa Eugene Wamalwa, naarifiwa kwamba dakika zangu zimebakia tatu tu nitoke ndani ya studio. Swala la mwisho kwa kifupi, chama chako cha DAP kimekita mizizi magharibi mwa Kenya, uko na wabunge, uko na gavana na uko na MCAs. Tumesikia kwamba kuna minong'ono ya kuweza kuleta umoja wa kisiasa magharibi mwa Kenya. Sijui mipango hiyo imefikia wapi?
Katika magharibi mwa Kenya vyama ambavyo vimekuwa na umaarufu kule ni vyama vinne. Chama cha ODM na magavana watatu na wabunge. Chama cha Ford Kenya kina gavana mmoja wa Bungoma Ken Lusaka na wabunge na MCAs. Chama changu cha DAP Kenya kina gavana mmoja George Natembeya. Tuko na wabunge magharibi yote na zaidi ya MCA 40. Na wakati vyama hivi tatu sasa, cha kwanza Ford Kenya kiliingia kwenye Kenya Kwanza, ANC kikaingia kwenye, wamefanya maja na UDA. Sasa ODM wakienda upande ule, chama kimebaki magharibi mwa Kenya ni DAP Kenya. Na hiki ndio chama sasa, focus yangu ni kuimarisha hiki chama, na ni chama pia kimeniidhinisha mimi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027. Na niko najipanga Rashid.
Ndio.
Niko najipanga sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo kwenye ballot box 2027 tutarajie jina la Eugene Ludovic Wamalwa.
Sawa sawa kabisa. Kitakuwa pale chama cha DAP Kenya na kutoka magharibi mwa Kenya tunaenda kuwa na presidential candidate. Na ako nawe asubuhi ya leo na hauna habari Rashid.
Sisemi kitu, naomba uangalie kamera hapa mheshimiwa kwa dakika moja. Unawaambia nini watazamaji ama unawaambia nini Wakenya, hususan nyinyi ambao sasa ndo mnajiita upinzani, kuweza ku keep the government on spot ama on check?
Nataka nihakikishie Wakenya asubuhi ya leo ya kwamba Azimio tuko imara.
Ni chama kimoja tu kimeingia serikalini, lakini upinzani utaendelea kuwepo. Tutaendelea kuwa sauti ya wanyonge, tutaendelea kuwatetea katika harakati za kupigana na ufisadi, kupigana na ukabila na maovu yote ambayo yatatendeka wakati wa serikali hii. We shall remain the people's watchdogs. Asante sana.
Bila shaka msikilizaji amesema watasalia kuwa macho ya wananchi. Ni kauli ambayo amemalizia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kiongozi wa chama cha DAP. Ndipo panapotupatia nukta muhimu ya kuweza kutamatisha kipindi hiki. Kumbuka mtazamaji, hiki ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3, mahali ambapo amekaa Mheshimiwa Eugene Wamalwa, vile vile pia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amekaa, vile vile pia waziri mwenye mamlaka makuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekaa. Kwa hiyo endelea kusikiliza KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya Zinga, na kutazama runinga ya KBC Channel 1, kwa sababu tutakuwa tunakuletea wageni mbalimbali, wageni ambao msikilizaji na mtazamaji watakuwa wanatupatia ufafanuzi wa maswala yenye umuhimu wa kitaifa. Itoshe tu kwamba itifaki yote imezingatiwa ya kipindi hiki. Mtazamaji, mimi ni mtangazaji tu, lakini kazi yangu ni kuongea tu, lakini hapa ndani kuna watu wanafanya kazi kubwa sana sana ambao huwezi ona. Wako makameraman wangu hapa, wapiga picha wangu hapa, ukiwaona wamekaa tisti ndo wanafanya paka unaniona mimi na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Hii sauti unayoiona haitoki kwangu tu, kuna watu wanafanya hii kazi. Asanteni sana mafundi wa mitambo wote wa upande wa idara ya redio na wale wa runinga. Lakini yote asante sana mwelekezi na mtayarishi wa kipindi hiki ndugu yangu Geoffrey Onditi akisaidiana na Dennis Chisaka. Upande wa pili mwenzangu Rebecca Cherotich ambaye ni naibu mkuu wa Radio Taifa amekuwa akinishikilia upande ule kwa sababu mwenzangu Dora Manya hayuko. Hadi wakati mwingine na kuregesha Channel 1 tuweze kuangalia utabiri wa hali ya hewa na kipindi GMK kinaendelea. Jina langu naitwa Rashid Momkondo.
Kutoka Nairobi.